Kwa sababu ametuambia katika maandiko ya kwamba kuna wakati anaweza kuja na hata umkatae, anaweza kuja na hata usimjue, anaweza kuja na hata usimuone.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa inataka tujue atakuja katika maisha yako kwa namna gani, na atakuja na ishara gani, na atakuja na mfano gani, ili ukae ukijua popote unapotembea unakutana na Mungu.
Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tusome maandiko ya Mathayo 25 na mstari wake ni 31. Shika.
Kama tumepata tuseme amen. Mathayo 25 mstari mdogo ni 31. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno linasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja mkanitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. 27. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. 44. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamukunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Na Mungu abariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tumesikia sauti ya Bwana vile anasema. Amesema itakapofika wakati mwana wa Adamu anapokuja,
Hallelujah.
hatakuja akiandamana na malaika zake, na ninaamini ashajiandaa, ako tayari kuja tena. Akasema kwamba na hiyo siku ndiyo mataifa watakuwa wamekusanyana.
Hallelujah.
Ndipo nimewaeleza kwamba kuna siku ambaye mataifa watakuwa Watakusanyana ambaye ni tarehe 25.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakusanyana ili ya kwamba waweze kusema ya kwamba tunaenda kusherehekea. Na ukitaka kujua ukweli ni kwamba kila saa hii kila mtu ako mbioni kwenda kule kwenye alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wakusanyike pamoja kifamilia, waende wakusanyike pamoja ili washerehekee.
Amen.
Naye tujihadhari, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba itafika hiyo siku, naye mwana wa Adamu atakuja, mataifa imekusanyika, naye ataanza kuwabagua hao jinsi mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ametuambia kwamba kondoo watakaa mkono huu wa kushoto, mkono wa kulia, lakini mbuzi watawekwa mkono wa kushoto.
Hallelujah.
Sasa ni wakati wa kujiuliza iwapo utawekwa mkono wa kushoto ama kwa ajili ya matendo yako, kwa ajili ya uhusiano wako na Kristo, kama atakuweka mkono wa kulia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa utawekwa katika mkono wa kulia, basi unaheri, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba aliambia wale ambao wako katika mkono wa kulia ya kwamba njooni kwangu enyi mliobarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili muweze kukaa na kusherekea utukufu wake.
Amen.
Kwa sababu akaanza kutaja matendo yale ambao walio mkono wa kulia walifanya, ndiyo ikampendeza, ndiyo ikakumbuka ya kwamba inafaa wakae katika ufalme wake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba kuna siku alikuwa na njaa, lakini wakampa chakula.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao ni wenye wako katika mkono wa kulia, wale ambao wako tayari kupokea baraka katika nyumba ya Bwana. Alikuwa na njaa, lakini wakamulisha. Alikuwa na kiu, wakaweza kumunywesha.
Yes.
Alikuwa uchi, wakamvalisha nguo. Alikuwa kifungoni, wakamwendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hawakujua. Ndipo watu wanastuka kusikia kwamba kumbe walipatia Mungu na hawakujua, walimtolea Mungu na hawakujua, walienda wakamtazama kifungoni na hawakujua. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu walifanyia moja katika wadogo wale wa ufalme.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndio unafaa uanze kutafuta ishara kujua ni mara ngapi umemkutana na Mungu na ukampuuza, ama ni mara ngapi umekutana na Mungu na ukamtenda wema lakini mwenyewe hukujua.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna siku niliwaambia ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja katika kijiji fulani, alikuwa anaishi ploti moja, na hiyo ploti kila wakati wazimu akikuja anapita hapo kwake ndiye anaomba maji.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule wazimu akitoka huko landi ya kwanza anashuka kwa hiyo nyumba anakuja anaambia nisaidie maji. Huyu mama anampa maji. Siku ingine anakuja mpaka wenzake wakaanza kusema ya kwamba ni lugha gani ambayo unazungumzanga na huyu wazimu. Siku moja huyu wazimu atakuja kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuwa wanajua kwamba ni Mungu ambaye anatembelea huyo mama. Amen.
Amen.
Basi ikawa siku moja alipokuja, akakuja na gunia. Alikuja na gunia, na hiyo gunia amebeba. Sasa watu wakaanza kucheka, wakaambia mama, tulikuambia ya kwamba utakuja kuaibishwa, leo ndiyo hiyo siku imefika, kwa sababu sasa mzigo ndio imekuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipokuja akaomba maji tena. Mama alijaribu kumzuia asiingize hiyo mzigo kwa nyumba, lakini akashinda mama nguvu na akaweka hiyo gunia ndani ya nyumba.
Haleluya.
Amen.
Alipoweka ile gunia na hata tena hakurudi kuongea, na akatoka akaenda.
Amen. Hallelujah.
Mama alikaa akifikiria, wakamchekelea. Wewe unaelewa gunia yenye inatembea na wazimu vile inafanana, hauwezi tamani kuigusa. Nataka ujue vile Mungu huwa anakuja na mifano ile ambayo Mungu huwa anakutembelea na unakuja unampuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliweka gunia hapo na yeye akatoka akaenda. Alipotoka akaenda, mama alikaa siku mbili akifikiria, hii gunia nitaanzaje kuigusa? Wacha ningojee nione kama atarudia. Lakini ule mzee hakurudi tena. Ikapita tena siku ya pili hakuonekana. Mama akasema hapana, hii kitu sasa wacha nitawanishe hii takataka yenye ameweka hapa, niende niweke moto nichome kule nje, halafu akikuja asipate kitu tena.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kuitoanisha one by one, zikawa pisa wa mama zile zilitoka kwa manywele zinamwagika hapo, viraka za nguo nini vyote vikamwagika hapo. Katikati akapata kibahasha. Bwana Yesu asifiwe. Saisi hii hiyo nayo imefungwa vizuri, imefungwa vizuri kabisa. Ai, akajiuliza ni bahasha kama hii inaweza patikana kwa mzigo, kwani inayo imewekwa nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda kuangalia, alipata millions of money.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata millions of money na akabadilika kutoka mpangaji kuwa landlord siku ya leo.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ile pesa yenye alipata katika hiyo gunia ndiyo alitumia kwenda kutafuta kujenga, akaishi mahali pake, akakaa sasa mahali ambapo halipi rent, na akabadilisha akawa yeye ndiye analipisha.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale ambao walikuwa wanamchekelea ilibidi tena wakaanza kusema ya kwamba ilikuwaje, ulitoa wapi hiyo pesa, ulifanya nini ndio ukapata kujenga plot? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni Mungu alikuwa anakuja katika hiyo nyumba, lakini kwa akili ya mwanadamu na ufahamu wa mwanadamu hakukuwa anaona kama Mungu ndiye anamtafuta.
Amen. Hallelujah.
Aliona tu mtu wazimu, lakini Mungu alikuwa amejiandaa, anataka kubariki hiyo nyumba, kwa sababu alikuwa ameshaona ndani ya moyo wa mama ule. Huyo mama alikuwa na moyo safi, alikuwa na moyo wa kujitolea, hakuangalia kwamba nyumba yake imepambwa vizuri, lakini aliangalia ndani ya moyo wake, aliona ya kwamba huyu wazimu ni mfano wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mfano wa Mungu.
Yes.
Saa hii najua ya kwamba hata chokoraa tu peke yake akitoka pale nje akuja aingie hapa hapa tu penye tuko hapa saa hii, utaona kila mtu akimuondokea kiti hivi, kila mtu akiondoka kiti akisonga kando, ili asikae akagusana na yeye. Ama kama sio hivyo, ataambiwa ngoja kidogo tumalize ibada, alafu ukuje useme shida yako. Kweli uongo? Si ni ukweli?
Kweli.
Kwa nini? Yeye si mfano wa Mungu? Si aliumbwa mfano wa Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi sasa huyo mama alikuwa sehemu ya moja wale ambao walikuwa wamewekwa katika mkono wa kulia. Lakini sasa hao waliokuwa wanamchekelea ni wale ambao walikuwa mkono wa kushoto. Kwa sababu sasa ilifika wakati na Yesu akamwambia, ondokeni kwangu enyi kizazi kilicholaaniwa. Kwa sababu nilikuja nikiwa na njaa, hamkunipea chakula. Wewe ulikuwa unangoja unione nikiwa nimekuja, sijui nimevaa namna gani, ndio nikae hapa, ndio unikubali, ndio unipokee, ili ujue kwamba mimi ndiyo Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kukujia kwa mfano tofauti.
Hallelujah.
Na kutoka nikijua hii maandiko huwa sipuuzi mtu.
Mtu ukiona mtu hata kama uko barabara na wewe tu ndiye amechoose kukusimamisha, msikize. Huyo mtu anaweza kuwa ako na ujumbe ambayo itakusaidia, lakini wewe kwa shingo ngumu unapuuza na unaenda unapata shida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja hapa tu town, kuna sehemu ambayo chokora alikuanga wengi sana, lakini ikawa kwamba wakawa wana approach mama mwingine akienda kuweka gari. Alipowakesha gari yake, hawa wakamwendea ili wamwambia kwamba hapo unapoacha gari lako vioo utapata hakuna. Wakati yeye aliwaona, alifinya kioo na ikapanda juu na ni tinted, na akanyamaza kwa gari. Waliwachana na yeye wakatoka tu wakarudi wakaenda. Saa ile aliporudi anataka kuchukua gari yake, side mirrors hakuna, side lights hakuna, zote zimeenda. Alipojaribu kuwatafuta wakamwambia, wewe ulituavoid, ulisema hutaki kuongea na sisi, sisi hatujui.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa maisha ya mwanadamu inafaa mjue Mungu anakuja na signs gani.
Yes.
Unafaa ujue mwanadamu ambaye yote aliumbwa kwa mfano wa Mungu ako na maana ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usibague. Mungu ndiye anabagua, kwa sababu atabagua na kulingana na mioyo zetu. Ataangalia ndani ya moyo wako aone, je, unasema unampenda Mungu, unapenda mwenzako? Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndipo unafaa uanze kupima kazi yako. Uanze kupima kazi yako. Sasa ingekuwa kwamba ule mama alikuwa mtu ambao ni wa kujipenda zaidi, kuangalia vile ametandika vitambaa vizuri, vile ameweka kapeti yake vizuri, hata magilasi zile ako nazo ni za hali ya juu, angesema kwamba siwezi toa gilasi yangu kupatia mtu wa simu nini maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba yeye alishajitolea ndani ya moyo wake, anaamini ya kwamba Mungu ndiye aliyempatia zile vitu ako nazo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo ikafika ukaona ya kwamba akasema ya kwamba nilikuwa kifungoni, hamkunijia. Na wewe nao unauliza swali ya kwamba kwa nini na nilikuona wapi?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuona wapi ulipokuja? Ulifanana mfano gani?
Yes.
Ulikuwa umevaa nguo aina gani?
Hallelujah.
Lakini alikuwa amekuja tu kama yule ambao unajua ule.
Amen.
Inaweza kuwa ya kwamba leo Mungu atumie hata mtoto mdogo wa jirani yako akuje katika nyumba yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ajitukuze. Ile tu chakula ambayo utapatia mtoto akule katika nyumba yako na aseme mama nani ama baba nani asante sana, utaona tu Mungu amekubariki na mambo inaanza kubadilika.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tukae tukijua kwamba Mungu hutumia mifano tofauti tofauti ili ya kwamba akuje ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Walawi 6 mstari wa 12. Page 106. 6 mstari wa 12.
Walawi, mambo ya Walawi 6 mstari wa 12, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno linasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sasa Mungu akamuita Musa na akamwambia, haleluya, akamwambia, akampa amri, akamwambia kwamba na huo moto ulio madhabahuni.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Sasa mambo inaanza kugeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto ulio madhabahuni, madhabahu katika nyumba ya Bwana iko wapi? Mahali hapa ambayo tumesimama, tumeinua madhabahu mahali hapa ili ya kwamba tumtukuze Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaambiwa ya kwamba Bwana akamwambia Musa, na huo moto ambao uko katika madhabahuni utatunzwa na utateketezwa kila siku, utazidi kuwaka daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema, na kuna mtu ambaye atakuwa anauchochea huyo moto kila asubuhi.
Asubuhi.
Mnamjua huyo mtu?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanamjua huyo mtu katika nyumba ya Bwana?
Amen.
Ha? Umeinua mkono utaniambia ni nani? Amen.
Amen.
Ni nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhani ataendelea kuuchochea huyo moto, maana Biblia imetuambia kwamba atautunza usizimike,
Hallelujah.
na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima, na juu yake usizimike.
Hallelujah.
Naye kuhani atateketeza kuni. Sikia, atateketeza kuni. Kuni ya kuhani ni gani? Maombi ya kila siku. Unaona anajiandaa asubuhi saa 11 anakuanga amefika mahali hapa, ili ya kwamba aendelee kuteketeza huo moto usiweze kusimika katika madhabahu haya, ili ya kwamba uendelee kushikilia hata wewe mahali ambapo huko ndio unapata mambo yake inaenda sawa sawa, kwa sababu kuna mtu ambaye ako katika madhabahu usiku na mchana analilia jina lako.
Amen. Amen.
Kuna mtu ambaye anatetea maisha yako. Kuna mtu ambaye amekushikia bondi katika maisha yako. Haleluya.
Amen. Yes.
Umeona mko na mtu wa maana. Haleluya.
Amen.
Mko na mtu wa maana, eh? Yes, kuhani katika nyumba ya Bwana. Kazi yake ni kuteketeza kuni. Yeye anaendelea kuteketeza kuni asubuhi, akichechea hiyo moto isikuje ikazima. Maana moto ikizima kutoka kwa madhabahu, kanisa lote litalala. Utapata mapigo imeinuka juu ya kanisa, utapata vita imeinuka juu ya washirika, utapata hata vita imeinuka ndani ya ndoa zetu, hatutapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko heri kwa sababu tumepata mtu ambaye anachochea moto na akichunga madhabahu ili iendelee kuendelea kuwaka. Haleluya.
Amen.
Tuweze kusimama.